Ukitaka kumjua mume mwenza mwache mkeo.
Okay. Na ukitaka kumjua mke mwenza?
Mwache mmeo.
Sawa.
Umeelewa? Ya, so far kwa namna ilivyo. Kwanza ambacho nimejifunza kwenye issue yenyewe ni namna ambavyo Azam wame play smart so far kwenye sakata nzima. Unaelewa? Unajua Fatuma, football kila siku inakuja na vitu vipya na sisi tuko kwa ajili ya kujifunza. Tunajifunza kila siku. Wakati wa sakata la Fei kuna vitu vipya vingi nimejifunza mpaka ile sakata linakwenda kumalizika. Unaelewa? Sakata la Fei Azam na I mean, sakata la Fei na Young Africans mpaka anakuja kwenda Azam. Na hata kwenye ile sakata la Dube, kuna vitu ambavyo nimejifunza kwenye sakata nao navihamishia kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Azam FC. Na wao kusema kweli wameplay smart tangu mwanzo, wakati mchezaji anatangaza nia ya kuto kuwa tayari kuitumikia tena Azam FC. Azam akaweka wazi kwamba sawa, kwa sababu huwezi ukamkeep mchezaji against his will. Sawa, mchezaji sio mtumwa na mchezaji anaweza akaondoka wakati wowote ule ndani ya klabu. Inawezekana ikawa katikati ya msimu au inawezekana ikawa mwisho wa msimu. Sawa, lakini Azam akasema bana, kama kuna timu ambayo inamtaka Prince Mpumelelo Dube, sisi valuation yetu ya kwenye mkataba ni dola 300,000. So kama kuna mtu ana dola 300,000 alete mezani tuzungumze. Na
Hivi Azam walifungua ofa kwa vilabu ambavyo vinahitaji huduma yake viende.
yes, walisema valuation ya Dube ni dola 300,000.
Okay. Sawa.
So ambaye ana dola 300,000 aje mezani tuzungumze, kwa sababu mchezaji ameshaweka wazi nia yake ya kutotaka kututumikia.
Nia yake ya kuondoka.
So awali timu ambazo zilitajwa kummendea mendea ni timu za Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, sawa, lakini ambao wametuma posa kwa mujibu wa Azam, Simba Sports wameshatuma posa, lakini na Hilali nao
Sawa. Wameshatuma pia kuhitaji huduma yake.
kwa anayemendea huwa ni mende, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hizi timu ambazo zinamendea Dube ni mende.
Hapana.
Maki si nimechukua neno lako la kumendea hilo kwamba vilabu vinavyomendea.
Kumendea, unajua unaweza kummendea mtu na usiwe mende. Unaweza kummendea mtu na ukawa mende. Tuko pamoja hapo eh?
Kwa hiyo unaweza kummendea mtu na usio mende.
Usiwe mende. Na unaweza ukammendea mtu ukawa mende.
Ala.
Kwa hiyo both teams to score.
Kwa hiyo mimi sasa hivi
Inategemea tu wewe uko katika position gani.
kwa mfano mimi nikiwa nammendea S Beauty kwa mfano, mimi nakuwa sio mende.
Wewe kwa jinsi ulivyo utakuwa mende shehe.
Of course unachokizungumza ni sahihi. Yani Prince Dube Mpumelelo amesha prove kwamba ni mchezaji mkubwa.
Mpumelelo
Sawa? Mchezaji mkubwa, mchezaji wa moment kubwa, mchezaji wa nyakati kubwa. Umeelewa? Na ndio maana wakati hili sakata linaibuka tu, timu ambazo ulisikia zinahusishwa mwanzo kabisa, hukusikia Geita wanahusishwa, hukusikia sijui Kagera Sugar, vilabu vya Kariakoo ndo hasa ndo vya kwanza vilikuwa vinahusishwa na Dube. Na hii ni kwa sababu nyakati zote ambazo Dube ameitumikia Azam ameshawahi kuvitungua vilabu vyote viwili kwa nyakati tofauti.
kwa nyakati tofauti.
So kwenye sakata lenyewe kwa sasa mpaka hapa lilikosimama, mimi shauku yangu au kitu ambacho au niseme development, muendelezo wa hii story ambacho nakisubiri kwa hamu.
Tupatie.
Sawa? Kwa sababu unajua Azam washasukuma kete. Walisukuma kete yao. Sawa? Wakawa wanasubiri watu wengine ni kama draft tu, wakawa wanasubiri watu wengine wasukume kete zao. Sasa vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa, Simba tayari
Amekwenda.
amesukuma kete.
Young Africans pia ndio ilitajwa pia na yenyewe kwa kiasi kikubwa, lakini mambo yamekuwa ni tofauti.
Sasa ninachosubiri ni Young Africans na wenyewe wasukume kete.
Nasukume. Lakini kuna haja ya Young Africans kuhitaji huduma kama ya Prince Mpumelelo Dube Tigana kwa aina ya washambuliaji ambao wako nao.
Yes.
Ni haki kabisa kuhitaji mshambuliaji kama Dube au kumhitaji Dube. Tutumie neno kumhitaji Dube.
Sawa.
Dube kwa uwezo wake wa kufunga yupo juu ya Musonda, yupo juu ya Mzize ambao ndo yes, na Gwede ambao hawa ndo center strikers katika upande wa Young Africans, si ndivyo?
Mzize na Bwana Gede.
Maana yake huyu kwa takwimu na play style yake atakwenda kuwa juu yao endapo atamhitaji. Na kuna muda unaweza ukaenjoy kitu kwamba unakuwa na striker ambao ukiingiza pasi za upendo au kila pasi kwake anaenda kuzitendea haki. Yaani nafasi ambazo Dube anaweza kuzipata tatu, anaweza kufunga magoli mawili kwenye nafasi tatu, na yumkini akaenda kwenye tatu tatu. Sasa hawa washambuliaji wawili wa Young Africans wote wawili hawawezi kufikia wastani wa huo. Anaweza kupata tatu asifunge, akapata tatu akafunga moja, hawezi, ni nadra sana kukutana kwenda kwenye mbili kwenye nafasi tatu.
Moja.
Kwa hiyo huyu ni clinical zaidi. Maana yake kama atacheza pale Young Africans na idara ya midfield ilivyo nyuma yake ilivyo poa, anaweza kufanya vizuri zaidi.
Manake Tichatigana ambacho unajaribu kusema ni kwamba Simba kwanza walikosea kumwacha Baleke na Fili, wakaleta
Naam. Iko wazi.
Paoma Job.
Paul Job na Frank Michael Kubla. Hiyo ni eneo la kwanza walikosea.
Kubla. Naam.
Sawa. Lakini pia Young Africans sawa walikosea kwenye kumleta Joe Gwede kwenye dirisha la Januari.
Yeah.
Labda swali kubwa linabaki, yaani kulikuwa na ugumu gani wa kwenda labda Zambia, kwenda sui Gambia, sawa, kwenda kuwafuata hao ambao walikwenda kuwafuata tena kwenye dirisha dogo, wakati mshambuliaji ambao ni ideal sawa yuko Chamazi tu hapo ambako nauli yake ni shilingi ngapi shehe?
Lakini Oruma kipindi hiko mambo yalikuwa bado hayajavurugika.
Mkwa.
Mambo gani?
Azam na Prince Dube walikuwa wanaendelea kucheza,
Si unaulizia?
Lakini
kulikuwa hakuna mgogoro wowote.
yes, amejibu vyema kwamba ulikuwa na nafasi pia ya kuapproach. Mimi nataka niseme kitu kimoja ambacho ni study niloifanya.
Unaulizia.
Simba na Yanga huwa wanaogopa kupiga hodi Chamazi kwa player ambaye yeye ana dream kucheza timu zao. Tunakumbuka Kalimangonga Ongala kwenye mechi ambayo Simba alishinda bao 1-0 dhidi ya nani, Azam dhidi ya Simba, anasema kwamba aliwaambia wachezaji, aliwakamlia ndimu kwa kuambia wachezaji, timu mnaoitaka si ndio leo mnakabiliana nayo, jitume ucheze uende Simba. Ina maana ni dream ya wachezaji walioko Azam kwenda vilabu hivi viwili vya Kariakoo, ambao ni kitu kiko wazi. Lakini kuna wakati Simba alikuwa na suffocate center back. Tukawaambia kuna yule Yakubu Mohamed, center back mzuri, kapigeni hodi.
Yakub Mohamed yuko pale. Kuliko ni wewe ambao mko nao hapo.
Yes, walikaa pembeni wanaogopa kupiga hodi wakidhani labda bei itakuwa mbaya au kwa sababu wana uchumi mzuri hawauzi. Kumbe hizi ni biashara za kwenye mpira, hazitegemei uchumi mzuri wa klabu. Moja ya sera za timu za mpira ni kuandaa wachezaji na kuuza.
Ni kufanya biashara.
Kwa hiyo uoga ndio uliofanya wasiende kupiga hodi kwa Dube. Lakini Dube mimi mwenyewe sina kumbukumbu kama ni seti yetu hii au kwingineko. Niliwahi kuzungumza kwamba materialize ya huyu bwana anastahili kucheza vilabu vikubwa kama hivi vinavyoshiriki michuano ya kimataifa.
Kwa sababu unawaza moment ambayo Mayele aliondoka, wala huna shida ya kwenda sui wapi sui, unakwenda zako Chamazi,
Si yeah.
Cote d'Ivoire.
Walienda Ghana kumchukua Konkon.
unaenda Ghana kumchukua Konkoni. Umeelewa? Wakati Mayele anaondoka, unaye mchezaji ambaye ni top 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 top, sawa, ambaye amecheza ligi kwa misimu minne, sawa. Na tunasema kwenye dirisha dogo unaenda kununua mchezaji kwa ajili ya squad consolidation, sawa, kwa sababu hakuna time ya pre-season. Hii ni katikati ya msimu ambao unahitaji mchezaji aingie pap awashe moto, mnakwenda kwa ajili ya mataji makubwa au target kubwa ambazo mmejiwekea nazo kwenye msimu. Sasa mnakwenda sokoni kununua washambuliaji ambao tunaanza kuambizana, jamani, tumpe muda. Yaani kama mmetongozana bwana, tumpe muda.
Ndio, tumpe muda kwa sababu bado hajazoea mazingira ya ligi yetu, ushindani ule bado, kwa lazima
Yaani
Sasa
wampe muda.
tunasema
hayo ni mambo ya mwishoni mwa msimu. So nani?
Mwanzo mwishoni mwa msimu sasa ndo watajua walichovuna, walichopanda, kama kimetoa mazao mengi au imekula kwao.
So dirisha dogo. Ingawa sijajua Fatuma, sijajua.
Unawahusisha kwa kiasi kikubwa. Ndio nini hujajua
Kwenye ofa ya Simba. Sasa ambacho najiuliza, wamepeleka exactly dola 300,000,
amount.
okay.
Sasa hapo hawajaa wazi.
Jana kwa
hawajawa wazi hapo kwamba
Yes, kuna kishika uchumba kwanza kile.
yes wamepeleka ofa, wamepeleka ofa Wamepeleka ofa kifupi. Kuna
Hicho ndio ambacho tunajua kwamba wamepeleka off.
Tunajua kwamba ofa kiasi gani bado hawajakielezea.
yes, yeah.
Au unajua Tigana?
Sisi tulikuwa kwenye platform yetu nyingine ya radio, tulidadisi ndani na walitupa figa.
Ndio.
Na kuna waraka ambao pia ulikuwa umeandikwa rasmi. Kulikuwa kuna 150,000 nafikiri, na 100,000 na kama 150,000
Shilingi ngapi? Dola 150,000 ambayo ni nusu.
ya nje ya nje alafu
Ya Hilali ndo 150,000.
kuna ya Simba ambayo iko within
Ya Simba ina nayo iko hapo hapo kwenye 150,000.
laki na nusu hapa. Maana yake ni kwamba wanasubiri ofa nyingine ya juu au kwa mtu atakaye top up. Yaani jambo la kushukuru kwa mchezaji ni kwamba klabu haicomplicate kwenye kumuuza.
Yes.
Unaweza commit.
Naona nikasema pale mwanzo umeplay smart sana Azam.
Yes, yeah.
Lakini ana hiyo thamani ya dola 300,000.
Yes, thamani hiyo anayo.
Anayo Dube.
Kwangu mimi anayo hiyo thamani kwa sababu kwenye mifumo ya mikataba huwa uangalii current situation.
Na
Unaangalia mchezaji atakapokwenda kwenye climax. Huyu wakati ana extend mkataba wake Azam unaisha 2026, thamani ya dola 300,000 ambayo imeandikwa katika mwaka labda 2023 alipokuwa na sign haitakuwa hiyo, si ndivyo?
26.
Kwa hiyo wanapiga calculation zote kwamba kwa wakati huo thamani ya fedha hiyo itakuwa
Akiwa na miaka 26. Na kingine Fatuma, unajua anayeona thamani ya mchezaji, sawa, ni wao wenyewe wenye mchezaji na ile timu ambayo inanunua, sawa. So far Azam kwa quality ya Dube, sawa, na kila kitu ambacho yuko nacho wamemthaminisha kwa dola 300,000.
300,000.
Sasa tunasubiri timu inayonunua. Yaani kwa hizi timu ambazo zinatajwa Simba, Yanga, Hilali, kama wakienda kutoa dola 300,000, ina maana wenyewe wanaamini kwamba valuation ambayo Azam wameifanya kwa mchezaji ni sahihi
Kwa mantiki hiyo mpaka hivi sasa kwa mujibu wa Ticha kwamba mazungumzo yamefanyika na baadhi ya viongozi, si ndio, kujua figa kamili.
na hizo pesa
Al Hilal wametoa dola 150,000.
yeah.
yeah.
Simba nao wanakaribia hiyo amaunti. Ni kwamba wamemfanyia tathmini wao wenyewe, wameona kwamba hana hiyo thamani ya dola 300,000, thamani yake ni 150,000.
Wamejua kwamba, lakini sasa tunategemea kwa sababu si Azam hawajakubali, maana yake tunategemea labda ofa ya pili na ofa ya tatu, sio?
Tunapo yes,
Hiki ndo hata wakati wa sakata la Fei, this is how tuliwaambia Young Africans kwamba hii ndo namna ambayo una protect au unalinda kitu chako cha thamani kwenye timu, sawa, unaweka valuation kubwa. Unajua Yanga waliweka pesa ambayo walimsajilia na mshahara miezi mitatu, sawa, ambayo ilikuwa inasomeka, alikuwa anaweza kulipa, ambayo ilikuwa ni milioni 112
kitu ambacho mchezaji mwenyewe alikuwa na kimudu kuvunja milioni 100, yes, miezi mitatu kwa mshahara wa milioni 4 kwa mwezi,
wa milioni 4 4, sawa, ilikuwa inafika milioni 112.
12 alafu na ile 100.
Umeelewa? Ndio maana kwa Fei ilikuwa chapu ni mzigo kaupata akatumbukiza kwenye account za Young Africans, lakini nao Azam wameweka dola 300,000, milioni 700, maana ni mara saba ya kile ambacho Young Africans waliweka kwenye mkataba wa Feisal.
Ndio.
Umeelewa? So nafikiri kwa kadiri siku linavyokwenda soko la usajili wetu linazidi kuwa na thamani, linazidi kuwa na thamani kubwa, linazidi kuwa tamu, unajua liko exciting, linavutia, umeelewa?
Na thamani. Linavutia.
Na tutazidi kuona vitu.